Mtazamaji wa J5 TV Online. Wakati huu sasa ninaye mwenyekiti wa chama cha wanafunzi madaktari Tanzania TAMSA, ambaye yeye yuko katika chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala hapa nchini Tanzania, ambaye tutazungumza naye machache kuhusiana na siku hii ya leo, siku ya ukimwi duniani. Mwenyekiti, habari za mchana?
Salama kabisa.
Karibu sana watazamaji wa J5 TV wanakutazama wakati huu. Karibu ujitambulishe jina lako.
Asante. Kwa majina naitwa George Mikenze Mashalo, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 5 kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala nchini Tanzania, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanafunzi Madaktari Tanzania kutoka tawi la Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala.
Dokta, ni mimi nikuite dokta, maana najua uko katika mafunzo, kwa hiyo utahitimu siku moja na tutakuita daktari. Daktari mwanafunzi.
Ya daktari mwanafunzi itapendeza zaidi.
Daktari mwanafunzi, nyinyi kama wanafunzi, leo ni siku ya ukimwi duniani, mnaiadhimisha vipi pale Kampala?
Kampala kwa siku ya leo tumeiazimisha kitofauti kidogo kwa sababu kumekuwa na mwingiliano wa ratiba pamoja na vipindi na kuna watu ambao ni madaktari pia wanafunzi bado wapo kwenye mitihani. Kwa hiyo kwa sasa tumeshiriki katika kutoa tu matangazo, vipeperushi kwa ajili ya kuwahimiza watu kuendelea kuchukua tahadhari na kujikinga na tatizo hili la virusi vya ukimwi. Lakini bado tunaendelea kujipanga kwa sababu leo ni maadhimisho, lakini bado siku zingine zipo na bado tatizo linaendelea kuwepo. Kwa hiyo bado tunaendelea kujipanga, tunaandaa utaratibu ambao bado tunatamani kufanya na sisi tamasha ambao tutaendelea kuikumbusha jamii ili iendelee kuchukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu.
Na tukitazama wewe bado ni kijana na katika kupambana na virusi vya ukimwi vijana wengi wameonekana kuathirika zaidi. Ujumbe wako kwa kijana ambaye anakutazama wakati huu?
Ujumbe wangu ni kama vijana tunatakiwa tuendelee kuchukua tahadhari ili tuweze kutimiza ndoto zetu, kwa sababu ukimwi upo na ukimwi unaua. Kwa hiyo kama vijana ndio taifa la kesho, tunatarajiwa tuweze kuchukua tahadhari ili tuendelee kuwa na afya, ili tuweze kujenga uchumi na tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo nawaomba tu vijana wenzangu tuendelee kuchukua tahadhari, tufate zile ushauri wote ambao tunapatiwa na wahudumu wa afya, na sisi kama wanafunzi madaktari na vyama vingine vinaendelea kutoa msisitizo ni kwamba tuendelee kuchukua tahadhari ili tuweze kuwa na afya bora, tuendelee kulijenga taifa.
Tukitazama hawa watu walioathirika na virusi vya ukimwi wana madaktari ambao wanawahudumia. Kikawaida au kiutaratibu wa kidaktari, anayemhudumia mtu ambaye ameathirika na virusi vya ukimwi na yeye anakuwa ni mwathirika au daktari yoyote anaweza kufanya huduma hiyo?
Hapana, kwa sababu kama madaktari hatuna hiyo program kwamba lazima mtu awe ni mwathirika ndo aweze kuwahudumia waathirika. Wote madaktari wanaweza wakahudumia. Hii ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Kwa hiyo sio lazima daktari aweze kuwa na ugonjwa ili aweze kutibu ugonjwa. Maadamu amefundishwa, anajua, anaweza kuwahudumia.
Okay. Na nyinyi kama Kampala chuo mkiwa ni wanafunzi wa udaktari, mshawahi kutembea katika vijiji mbalimbali au maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma au elimu kwa wananchi kuhusiana na virusi vya ukimwi?
Ya, imekuwa ni kawaida yetu kabisa kama chama cha madaktari kutoka Kampala kuwa tunashiriki kikamilifu katika maadhimisho haya ya siku za ukimwi duniani. Lakini nje tu ya maadhimisho ya hizi siku, bado kama wanafunzi tumeendelea kutoa mchango wetu kuhakikisha kwamba tunatokomeza janga hili, na tumekuwa tukishiriki kwa kushiriki kama tunakuwa tunafanya rotation za hospitali. Ni moja ya mafunzo ambayo tunakuwa tunayafanya. Kwa tumekuwa tukitembelea hospitali za rufaa kama Amana, Temeke, Mwananyamala na wengine wako Tumbi. Katika hizi tunapokuwa tunafanya hizi program, pia tunapata nafasi ya kushiriki kikamilifu kujua nini kinaendelea katika hivi vitengo vya waathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki.
Na katika kutembea kwenu, waathirika hasa ni kundi la umri gani?
Ya, kwa takwimu zinavyoonyesha ni kundi kubwa ni la vijana. Vijana kuanzia umri wa miaka 14 mpaka 25 ndo wengi ambao tunakutana nao. Kwa hiyo vijana ndo wanaoathirika zaidi.
Na labda sababu ni nini? Kwa nini kijana asiwe mtoto, asiwe mtu mzima? Kwa maana ya umri wa kijana tunaambiwa miaka 45, miaka 50, 60 huko. Kwa nini kijana?
Ya, ni vijana kwa sababu kwanza kundi kiujumla vijana ni wengi Katika taifa. Lakini vile vile ukiachana na hivyo, vijana ndio wanakumbana na changamoto nyingi ukihusiana na changamoto hasa zinapokuja kwenye changamoto za masuala ya kingono. Vijana ndio wamekuwa wakijihusisha sana na ngono, na ngono hizi zimekuwa zikifanya ni ngono zembe. Mara nyingi vijana ndio wamekuwa wakiathirika. Kwa hiyo kulingana na hii utaratibu wa kufanya ngono zembe, nafikiri vijana ndio maana wanaathirika zaidi kuliko makundi mengine.
Okay. Nilipenda kufahamu tena kuhusiana na wito wenu mnapokutana na mtu ambaye tayari ameathirika na virusi vya ukimwi, hasa mnamueleza nini?
Kikubwa kwanza akishagundulika kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunawashauri waweze kuvitembelea vile vituo vya afya ambavyo vinatoa huduma hizi, kwa sababu kuna vitengo maalum ambavyo vipo karibu katika kila hospitali ambavyo vinahusika na utoaji wa hizi elimu, dawa pamoja na mahitaji mengine ambayo yanawahusu sana waathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo cha kwanza huwa tunawashauri waweze kutembelea vile vituo ili waweze kuingia katika mfumo wa kupokea zile dawa, na hizi dawa mara nyingi zinatolewa ni bure kabisa, na huduma zote za virusi vya ukimwi zinatolewa bure Tanzania nzima. Kwa hiyo tunawashauri waweze kufika mapema ili waweze kuanza dawa, na wengi wanaonesha mwitikio, lakini pia vile vile hizi dawa zimekuwa zikiwasaidia. Kwa hiyo ndio maana tunawashauri pale tu mtu anapogundulika basi aweze kutembelea sehemu husika.
Kwenye jamii tunaamini kuwa mtu ambaye anaonekana dhaifu sana, amekonda, ndio ana virusi vya ukimwi. Hii ni sahihi?
Hapana. Kuna magonjwa mengine mengi tu ambayo yanaweza yakamsababisha mtu akakonda. Kwa hiyo virusi vya ukimwi sio ugonjwa peke yake ambao unaweza kusababisha mtu akakonda. Na siku hizi hiyo haipo sana kwa sababu dawa zipo na watu wanatibika na wengine wananawiri kabisa, na hata ukimuona na huwezi ukamtambua mtu mwenye virusi vya ukimwi kwa kumwangalia kwa macho, ni mpaka upime kitaalamu ili uweze kupata majibu. Kwa hiyo hii ni dhana ambayo ipo tu.
Ukiwa kama daktari mwanafunzi na endapo ukahitimu ukamaliza ukaambiwa kwamba sasa tunakupeleka kwenye kitengo cha waathirika wa virusi vya ukimwi, uko tayari kuifanya kazi hiyo?
Niko tayari kwa sababu mpaka nachagua fani ya udaktari, maana yake nipo tayari kufanya kazi yoyote inayohusiana na kutoa huduma za afya. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama. Kwa hiyo kwa vyovyote nitakapopelekwa katika kitengo chochote nitakuwa tayari kufanya kazi ili niweze kuwahudumia Watanzania.
Lakini la mwisho, kuna wale ambao tayari wameshajigundua kwamba wameathirika, lakini wamepata dawa na mwisho wa siku akajiona kwamba yuko vizuri, mwili ana afya njema, haumwi tena, akaamua kuachana na dawa. Unamwambiaje wewe kama daktari mwanafunzi?
Nawashauri kwamba waendelee, warudi kwanza, waendelee kutumia dawa kwa sababu njia pekee ya kuweza kuwaweka salama zaidi na waweze kuwa na afya iliyo njema ni kwa kuzitumia hizi dawa, kwa sababu hizi ndo zimetengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo pale mtu anapoacha dawa anajiweka kwenye mazingira hatarishi zaidi kiafya, lakini vile vile na hata kwa afya nyingine ya jamii. Kwa hiyo akiendelea kutumia dawa itamweka mahali sahihi zaidi. Kwa hiyo nawashauri kama kuna mtu ambaye ameacha dawa aidha kwa kupenda ama kwa kutokupenda, kwa kupata ushauri kutoka nje, basi arudi katika kituo cha afya, watampatia ushauri na ataendelea na dawa.
Mwaka huu 2020 kauli mbiu inasema mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja. Unaizungumziaje kauli mbiu ya mwaka huu?
Kwanza kauli mbiu imekaa vizuri sana kwa sababu inalenga sio tu watu wa huduma, ni nchi nzima. Kwa hiyo kila mtu anao wajibu wa kuhakikisha kwamba hili janga tunalitokomeza. Kwa hiyo imekaa vizuri sana. Tunawaomba tu Watanzania wote tuipokee na tuitilie mkazo, kwa sababu inasema kabisa kwamba wote tushikamane kwa pamoja ili tuweze kulitokomeza. Kwa hiyo kila mtu akifanya mchango wake katika hili, basi tunaweza tukatokomeza ugonjwa huu. Kwa hiyo kama Watanzania, kama wananchi wakiplay part yao, lakini kama wahudumu wa afya nao wakiplay part yao, kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukalitokomeza janga hili.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie majukumu mema.
Asante sana, nikutakie kazi njema.
Mtazamaji wa J5 TV online kupitia YouTube, basi hapo tumefika mwisho tukihitimisha siku ya ukimwi duniani leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 2020. Mimi naitwa Rehema Kambaha Buntu.